Haleluya. Haleluya. Mashujaa wa Bwana, mshangilie Bwana. Wampendao Bwana, mshangilie tena Bwana. Haleluya. Now, fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 18. Yoshua sura ya 18. Yoshua sura ya 18. Na tutaanzia mstari wa kwanza. Tutaenda kujifunza kwa ufupi sana. Amen. Neno la Mungu ni zuri, sema amen. Yeah. Mahali popote pale ambapo Mungu anatupa nafasi ya kujifunza, maana yake kuna kuwa na kitu kipya ambacho anataka akiweke kwenye maisha yetu. Sema amen kama unanielewa. Wow. Maandiko nasema, kisha mkutano mzima wana wa Israeli walikutanika pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Naomba niongezee sauti kidogo kidogo. Kisha mkutano mzima wa wana wa Israeli walikutanika, inatosha. Walikutanika pamoja hapo Shilo, wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele yao. Zilisalia kabila za wana wa Israeli, kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Oh. Mstari wa 3. Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki nchi hiyo, nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Mtakuwa walegevu hata lini? Sema, mtakuwa walegevu hata lini? Haleluya. Maandiko yanasema hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi? Kitu kimoja ambacho nataka nianze kwa kuweka mkazo ninapoanza kufundisha hapa, alafu tutaenda kumwomba Mungu. Ulegevu sio sehemu ya watu wanaoweza kumiliki nchi au kumiliki vitu vya kimungu. Now, I'll be specific. Ulegevu sio sehemu ya watu wanaoweza kumiliki nchi. Sema nchi. Na tunapozungumzia nchi, tunazungumzia nchi. Mbali na yale ya kusema kumiliki biashara, kumiliki uchumi, uchumi unakuwa kwenye nchi. Baraka zote zinakuwa kwenye nchi. Mungu ameziweka baraka zote katika nchi. Umeelewa ninachoongea? Now, maandiko yanasema Yoshua akawauliza zile kabila ambazo zilikuwa bado hazijaanza kumiliki. Akawauliza, je, mtakuwa walegevu mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Swala la mpaka lini ni swala la muda. Tunaelewana mpaka hapo? Na nataka niwe concerned kwenye eneo la muda. Kukosa pesa au kukosa vitu ndani ya muda fulani sio kosa, ila endapo muda unazidi kupotea ni tatizo. Yoshua alikuwa concerned na muda. Hakuwa tu concerned na tatizo la ulegevu walilonalo, lakini alikuwa concerned Na tatizo la muda. Unapotaka kwenda kumiliki kitu fulani au unataka kuwa sehemu ya watu wenye nguvu katika eneo fulani, moja ya kitu ambacho unatakiwa ujiwekee ni muda. Nataka kuingia kumiliki kitu fulani ndani ya muda fulani. Tunaposema tumeingia kutafuta neema ya Mungu kwa ajili ya Dominion for 3 months, tunaamini kabisa ndani ya miezi mitatu Dominion is possible. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. So God is concerned about the time for you to possess what has promised you. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuahidi, and God is concerned about time. God is concerned about time. Hata lini utakuwa mlegevu? Hata lini? Hata lini utakaa kwenye hali ulionayo sasa hivi? Hata lini? So Mungu kuna wakati anataka akutengenezee njaa ya kutoka kwenye hali ambayo unayo. Amen. Do you understand what I'm saying? Mungu ana tabia ya kututengenezea njaa. Na hii njaa ndiyo inayoamua msukumo wa kufanya vitu fulani ili kuleta matokeo, ili kuleta mabadiliko. Na angalia mabadiliko ambayo walikuwa wanataka ni kutoka kwenye hali ya kutokumiliki na kuingia kwenye hali ya kumiliki. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? God is concerned with time. Mungu anajali sana swala la muda. Tuachane na mambo ya kusema tutakaa hivi mpaka Bwana atakavyopenda. Imagine kwenye swala la kumiliki, Mungu anasema haliko mikononi mwangu, liko mikononi mwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari nimeshaachilia mandate ya kumiliki. Remember, kwenye Mwanzo sura ya kwanza anaachilia mandate ya kumiliki. Nendeni mkamiliki nchi, mkatawale samaki wa bahari. Na ndio maana hapa anakuja anawakumbusha, mtakuwa walegevu mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Kwa hiyo mara zote ukiangalia ulegevu au uchovu au kukosa nguvu ni mfumo wa kiroho unaopelekea watu wasimiliki vitu. Ni mfumo wa kiroho. Ni mfumo wa kiroho. Ulegevu ni mfumo wa kiroho. Na shetani akitaka akupokonye kitu Mungu alichokupa, akitaka akutoe kwenye kumiliki, akitaka usiingie kwenye kumiliki, anakutengenezea mfumo ambao utachoka, hautakuwa na nguvu. So ukijiona ya kwamba I'm weak, I cannot possess this, ule tayari umeshaingia kwenye mfumo wa shetani. Mara zote shetani anatafutaga watoto wa Mungu, na kuna wakati shetani anaweza akaleta hata mafundisho. Tutaangalia baadaye vitu kadhaa. Anaweza akaleta mafundisho ambayo hayo mafundisho yanakutoa kwenye mfumo wa kumiliki. Mafundisho ambayo yanakuaminisha kwamba you are too weak to possess. Au mafundisho ambayo yanakuaminisha unaweza ukafika miaka 40 ndio utaanza kumiliki kitu fulani. But you can make a choice ya ni lini uingie kumiliki. Maandiko yanasemaje? Hata lini mtakuwa walegevu? Piga kelele muda unaosema unaotaka wewe ni lini? Piga kelele ni lini unataka iwe ni mwisho. Maandiko yanasema wakati uliokubalika. Now you have option kwamba mimi nataka muda wa kumiliki uwe lini, uwe saa ngapi, uwe kwa namna gani. You can make a choice. Maandiko yanasema hata lini mtakuwa walegevu? Hata lini mtakuwa walegevu kwenda kuimiliki nchi? Hata lini mtakuwa walegevu? Hata lini mtakuwa walegevu? Makabila haya yaliyobaki, imagine makabila machache, matano yanamiliki, makabila 7 hayamiliki. So imagine kwenye mwili wa Kristo watu wachache ndio wana nguvu, Alafu watu kadhaa, watu wengi hawana nguvu. Ukiangalia kwenye nchi yetu wahubiri wachache wana nguvu. Wana nguvu ya kiroho, wana nguvu ya kifedha, wana nguvu ya kiushawishi, wachache. Na ili swali anakuja Mungu ananiuliza, hata lini Mbembela utakuwa mlegevu? Hata lini? Nao swali kama hili Mungu anapokuuliza hata lini, maana yake kuna kiboksi ambacho kipo wazi ambacho si yeye anayejibu, ni wewe unajibu. Hata lini utakuwa na nyimbo dhaifu? Hata lini? Hata lini utakuwa na mahubiri dhaifu? Hata lini? Hata lini ukiwa unaongea nobody is listening? Hata lini? Now maandiko pia yako wazi yanaonesha kwenye mipaka ya muda katika utendaji. Every moment revelation inapofika, maanake time for deliverance has arrived. Kila wakati ukiona ufunuo umefika, manake time for deliverance has arrived. Ukiona mtu amekaa kwenye kifungo fulani na amekosa ufunuo, atakuwa mfungwa milele. Kinachomtoa Yusufu kwenye kifungo ni ufunuo alionao juu ya ndoto ya Farao. So it is the revelation that bring a person out of captivity. So you can be in captive when revelation is absent. But when the revelation has arrived, you will come out of your captivity. Utatoka kwenye hali yako ya utumwa. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Hata lini utakuwa mlegevu? Kwa hiyo kitu gani kina limit taifa la Israeli kuweza kumiliki? Ni ulegevu. Na ulegevu umekaa kiasi cha muda mpaka everybody is noticing. Kila mtu anafahamu ya kwamba wewe ni maskini. Kila mtu anafahamu ya kwamba wewe ni mchovu kwenye eneo fulani. Nilikuwa namwambia Israeli leo, namwambia moja ya kitu nakichukia ni wakati mtu ananyang'anya haki za watu fulani. I hate it from my heart. From my heart. I don't know, nikiona kuna mahali haki ya mtu inanyang'anywa, moyo wangu unaanza kuwa irritated, una rise. Kwa sababu nachukia ulegevu. Sipendi ulegevu. Moja ya kitu ambacho sipendi, yani sipendi kuonewa na mtu ikiwa naijua haki yangu. Sipendi. I don't want that. Na I know mimi ni mtu wa namna gani. Sema amen kama unanielewa. And it is very bad. Unajua watu wengi wa Kristo wanapendaga kusema ili jambo tunamwachia Mungu. Ili jambo tunamwachia Mungu. Kuna mambo mengine Mungu anakuuliza, we mjinga, utaendelea na ujinga wako wa kuwa mlegevu hata lini? So there are times kuna vitu you have to take decision to prove the strength of the Lord that is within your spirit. Ili kuthibitisha nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Do you understand what I'm saying? Sometimes you need to take decision ya kuvuka mipaka ya adui zako ili waanze kuelewa ni nguvu gani iliyokaa ndani yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu anauliza hapa, hata lini? Muulize jirani yako, hata lini utakuwa mlegevu kuingia kumiliki nchi aliyokupa Bwana? Muulize tena, hata lini utakuwa mlegevu? Muulize tena, hata lini utakuwa mlegevu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa assignment ndogo ya kwenda kusoma Biblia. Utaenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Wafalme wa Pili sura ya 18. Utaenda 19 mpaka sura ya mwisho. Nafikiri ni kama sura ya 25. You will go and read those chapters.
Utaenda utasoma. Kuna kitu kimoja nataka nimzungumzie mfalme mmoja anaitwa Hezekia. Kwenye sura ya 18 huku kuna mfalme mmoja alikuwa anatawala anaitwa Senakeribu. Kuna kipindi akaenda kwa ajili ya kudemand wana wa Israeli, naomba niweke vizuri. Alikuwa anaenda kwa ajili ya kudemand wana wa Israeli wao wanapeleka ushuru kwake, lakini pia wao wanapeleka vitu vya thamani kwake. Maana yake wao wanalipa, wao na respond, iwe ni kama koloni lake. And in fact kipindi hicho Ashuru ilikuwa na nguvu. Ashuru ilikuwa ni Babeli. Walikuwa na nguvu. Maandiko yanasema wakati ule akaenda akatuma watu Senakeribu. Akaenda akamtukana mfalme, akalitukana taifa la Israeli, akatukana na Mungu wa Israeli. Baadaye tunaona ukisoma sura ya 18 ukaenda ya 19, baadaye tunaona Hezekia anapeleka mashtaka kwa mtumishi wa Mungu Isaya. Anapopeleka ile mashtaka, Isaya akamwelekeza, akamwambia, sikiliza, mfalme Senakeribu hatakuja kuipiga nchi yako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ile njia aliyoijia ndiyo atakayorudi. Akamwelekeza kwamba hata yeye na nyumba yake wote watakufa. Baadaye tunaona malaika anaenda kuilipiga jeshi lote la mfalme Senakeribu. Akalipiga, maandiko yanasema akalipiga jeshi. Nikagundua kitu kimoja, Mungu ana nguvu. Sema amen. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Nasema tena, Mungu ana nini? Ana nguvu. Go and read that story. So interesting story. Maandiko yanasema usiku akaenda akapiga, alipopiga wakafa. Maandiko yanasema Senakeribu akakimbia akawa anarudi kwake. Maandiko yanasema aliporudi kwake watoto wake wakamuua. Unanielewa ninachoongea? Alright. Baadaye maandiko yanasema mfalme Hezekia akaugua. Alipougua, maandiko yanasema akawa katika hatari ya kufa. Neno la Bwana likamjia kama kawaida mtumishi wa Mungu Isaya. Nenda kamwambie ya kwamba huyu jamaa atakufa wala atapona. Maandiko yanasema baadaye Isaya akageuka katika ukuta akaanza kulia mbele za Bwana, akaomboleza. Hezekia akalia akaomboleza. Baadaye Mungu akamtuma tena akamwambia, okay sawa, nimekuongezea miaka mingapi? 15. Alipoongezewa miaka 15, maandiko yanasema Hezekia alifurahi sana. Baadaye wafalme wakaanza kwenda kumtembelea. Wafalme wanafanya nini? Wanamtembelea kumpa hongera, pole kwa kuugua, umepona sasa una afya. Wafalme wanafanya nini? Wanamtembelea. Baadaye mfalme wa Ashuru tena na yeye akatuma wajumbe wakamtembelea. Walipomtembelea akafanya kosa moja, na nitakuelekeza ile ni system. Sema system. System ya ulegevu. Sema system ya ulegevu. Hezekia alikuwa ni mlegevu, alikuwa mchovu. Kuna dalili ambayo inaweza ikakuonesha kwamba wewe ni dhaifu. Nikufundisha ni kitu gani unafanya ukiwa umesimama mbele ya mtu ambaye unaamini ana nguvu kuliko wewe. When you stand before powerful men, what do you do matters a lot. How do you behave matters a lot. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Sema amen. Maandiko yanasema Hezekia alipopokea wageni kutoka Ashuru, remember ni taifa ambalo limewahi kuwatawala, limewahi kuwa colonize. Maandiko yanasema Hezekia akaenda kuwaonesha mali alizonazo, akawatembeza kwenye empire yote anayoitawala, akawaonesha mali na utajiri, akaonesha hazina zote za siri, dhahabu, mali zote akawaonesha. Neno la Bwana likamjia tena Isaya, nenda kwa dogo yule, muulize amefanya nini. Hezekia akasema, Walipokuja hao ndugu zetu, unajua nikawaonesha vitu vyote na hakuna kitu kilichosalia ambacho sikuwaonesha. Do you understand what I'm saying? Sema udhaifu. Sema ulegevu. Mara zote mtu akiwa mlegevu analazimishwa kuinama mahali alipotakiwa kusimama. Kumbuka Mungu wa Israeli alishawapiga Waashuru, alishawaangusha Waashuru. Lakini kwa sababu kwenye moyo wa Hezekia kulikuwa na mentality ya ulegevu. Hata mara ya kwanza Senakeribu alipotaka kwenda kuiangamiza Jerusalem, Hezekia aliogopa. Maandiko yanasema akaenda kwenye nyumba ya Mungu akalia, akatuma wajumbe kwenda kwa Isaya. Isaya kwa sababu ana mahusiano mazuri na Mungu, baadaye akampa taarifa, akamwambia sikiliza, hawatawapiga. Akasahau ya kwamba wao wana nguvu kwa sababu wana Mungu mwenye nguvu. Unanielewa ninachoongea? Walipokuja wale watu kutoka Ashuru, akawaonesha hazina, akawaonesha mali, akawaonesha utajiri, akawaonesha vitu vyote. Sasa ile ni mentality ya namna gani? Ile ni mentality ya kutawaliwa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na Mungu alichukia hicho kitu, akamtuma Isaya. Kwa nini umewaonesha mali? Kwa nini umewaonesha utajiri? Sio kila mpango ulionao lazima umuoneshe mtu fulani mwenye fedha. Wangapi wananielewa? Ni maskini kiakili na maskini kifedha pekee ambao wana uwezo wa kumuonesha mtu kila kitu. I don't know leo nafundisha vitu vinaeleweka, vigumu. So weakness ikiwa kwenye mentality, ukiwa mlegevu kwenye fikra, utakuwa mlegevu kwenye maisha. Ukiwa mlegevu kwenye fikra, utakuwa mlegevu. Kwa nini baadaye? Maandiko yanasema Isaya akamwambia, sikiliza dogo, baadaye hawa watu watakuja, wataiteka hii nchi na watapokonya mali zote kwenye nchi, kwa sababu ya ujinga wako wa kuwaonesha mali, kuwaonesha nguvu zako. So kwa Mungu ilikuwa ni weakness. Kila kitu ambacho kwako ni cha siri wewe unakizungumza. Listen, sometimes kuna vitu ambavyo hupaswi kuzungumza kwa watu, wala hupaswi kuambia watu nini unacho kwako. Kuna vitu ulivyo navyo ambavyo ni siri yako na hiyo ni nguvu yako. Kuna vitu ambavyo unavyo, kuna utajiri unao ambao ni siri yako na ndio hiyo nguvu yako. Don't tell anybody. Don't tell anybody. Sio kila kitu lazima uongee. No. Nguvu yako ipo kwenye siri yako. Hezekia kwa sababu ya ujinga alionao akaenda akaonesha utajiri wote. Ni maskini peke yake ambaye ana tabia ya kuonesha kila kitu alichonacho, kila mali alionayo, kila kitu alichonacho. Na ndio maana ukiwa uko na furaha, uwe makini. Tatizo la Hezekia, alikuwa na furaha. Amefurahi mno. Then alipofurahi mno akaanza kuonesha mali alizonazo, mali alizonazo, mali alizonazo. Unajua nina hiki, unajua nina hiki, unajua nina hiki. Then kwa Mungu hilo jambo lilikuwa ni kosa. Akupaswa kuonesha vitu vyote alivyonavyo. Ni weakness kuzungumza kila kitu kuhusu maisha yako, kila kitu kuhusu maisha yako. You open everything, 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 everything.